Kutana na msanii wa muziki nchini Tanzania, Aslay Isiaka, ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana za muziki, lakini pia kitu ambacho tutaweza kuzungumza naye leo ni jinsi gani alivyopata bahati ya kutumbuiza katika harusi ya Solomon na Margaret. Mambo vipi?
Safi, niambie dada.
Uko fresh? You looking good by the way.
Alhamdulillah, namshukuru. Thank you.
Okay, Aslay, wakati unataarifiwa kwamba utakuwa moja ya msanii utakaye perform usiku wa leo, ulipokeaje kwanza?
Unajua ukishapewa heshima fulani hivi inabidi ushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba unachokifanya ufanye peke yako, kuna watu wengi wanakifanya. Kwa hiyo nachoamini mpaka nimechaguliwa mimi, basi wameona ubora wangu na wameona hadhi yangu. Kwa hiyo nawashukuru na nilipenda, nilifurahi niliposikia kwa mara ya kwanza, sababu ni kitu kikubwa vile vile kufanya kwenye shughuli ya mtu ambaye ameshinda kitu afu ukapewa kama nafasi ya kwenda kumpongeza, basi ni kitu kikubwa.
Okay, Aslay, kwa sasa hivi ngoma ya Kwa Raha ndo ngoma ambayo ipo ya kwako, nadhani imetoka hivi karibuni. Nataka nifahamu mfumo wako wa kuachia ngoma ukoje?
Kwanza naambia mashabiki zangu, Aslay, unajua ukifanya muziki hutakiwi kwenda tu ovyo ovyo, unatakiwa uende kwa hatua. Nimefanya mwaka jana nilikuwa natoa bumba, nikaambiwa Aslay anatoa sana bumba, nikaja nikasizi, nikaona bwana nitoe moja moja. Naweza nikasema nyimbo yangu ya mwisho ni Kwa Raha, lakini nyimbo yangu ya mwisho ambayo nilitoa kwa kuirelease ile kwa moyo wangu ilikuwa ni Nibebe. Ila Kwa Raha nilitoa kama zawadi kwa sababu kuna ngoma nakuja kuitoa tena baadaye. Ila naweza kusema ni ngoma yangu na ngoma naipenda, nashukuru Mwenyezi Mungu anaipokea japokuwa imeenda hapa kati, imekutana na misukosuko. Agnes amefariki, kuna vitu kibao vimetokea hapa kati. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu hivyo hivyo ngoma inaenda. Ila kuna kikubwa naweza nikamwambia mashabiki zangu. Mimi Aslay, tusubiri kitu gani kinakuja. Simtishii mtu yoyote, ila nawapenda mashabiki zangu.
Okay, sasa hivi una ngoma zaidi ya 15 ambazo umeziachia, naweza nikasema.
17.
Umeona sasa ngoma mbili nimeziruka. Nataka nifahamu kuna tegemea album mwaka huu ama yani tabia yako ya kuachia ngoma haitokuwa na album?
Sasa hivi Aslay nimekuwa, mara kwanza nilikuwa natafuta tobo, tobo nimelipata alhamdulillah. Kwa naweza kusema sasa hivi albamu inakuja, lakini siwezi nikasema ni lini na siku gani.
Okay, tuzungumzie ukaribu wako na Nandy. Ni ngoma kama mbili mpaka sasa hivi mmefanya pamoja. Je, kuna ngoma nyingine ama kuna crew inatengenezwa kati ya Aslay na Nandy? Most of the time umekuwa mna perform sehemu nyingi sana Aslay na Nandy.
Siwezi nikasema mimi na Nandy tupo crew, wala siwezi nikasema kama kuna ngoma nyingine, lakini sidhani kwa sababu iko ndani ya management yangu na ndo wanajua kila kitu. Ila mimi na Nandy sio crew, mimi na Nandy ni marafiki ambao tumekutana kama tunafanya collab, ila mwisho wa siku mashabiki walipenda tufanye ngoma nyingine tukafanya, na wakipenda tena tutafanya inshallah.
Asante.
Nashukuru sana.
Okay, huyo ni Aslay Isiaka amekwambia mashabiki wakipenda atafanya ngoma nyingine na African Princess, namzungumzia Nandy.